Waziri wa mambo ya nje wa Misri anasema kwamba mpango wa nyuklia wa Iran hautakuwa na suluhisho la kijeshi. Hata hivyo, waziri huyo amesema kwamba katika wakati ambapo mataifa ya Magharibi, hasa yale yanayojiita E3, yanayotaka kuweka vikwazo kwa ajili ya Iran, yatakuwa yanafanya makosa makubwa, isipokuwa tu ni mpango wa kufanya mazungumzo ya kuweza kurekebisha ni nini kinachopaswa kuwepo. Katika mazungumzo yake ya simu na Steve Witkoff, mjumbe wa rais wa Marekani katika masuala ya Asia Magharibi, waziri wa mambo ya nje wa Misri amesisitiza juu ya ulazima wa kupunguzwa kwa mivutano katika eneo hilo na kusema kuwa mpango wa nyuklia wa Iran hauna suluhisho la kijeshi. Wizara ya mashauri ya kigeni ya Misri ilitangaza kwenye tovuti yake siku ya Jumatano kwamba Badr Abdelatty, waziri wa mambo ya kigeni wa nchi hiyo, alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na Steve Witkoff, mjumbe maalum wa Marekani katika masuala ya Asia Magharibi ama Mashariki ya Kati, kuhusu Iran na Gaza. Tamim Khalaf, msemaji rasmi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Misri, alisema kuhusiana na suala hilo kwamba Badr Abdelatty amesisitiza misimamo ya Cairo ya kuunga mkono kupunguzwa mivutano katika eneo la Mashariki ya Kati na kutokuwepo uwezekano wa suluhu la kijeshi kwa ajili ya kutatua mpango wa nyuklia wa Iran na migogoro mingine katika eneo hili. Badr Abdelatty katika nyakati hizi anafikiria hakuna uwezekano wa kupatikana kwa suluhu kupitia mpango wa vita. Hata hivyo, ilitokea vita vya siku 12 kati ya Iran na Israel ambavyo Marekani ilikuja kuingilia kati, na katika vita hivi athari zilionekana kuwa kubwa zaidi kwa pande zote mbili, na vita hivi vilisababisha changamoto kubwa katika uchumi wa Asia Magharibi na hata ulimwenguni kote, na ndio maana rais wa Marekani Bwana Donald Trump akatangaza kusitishwa kwa vita hivyo kutokana na madhara makubwa ambayo yalikuwa yakitokea. Wakati huu ni wakati ambapo kulitarajiwa mazungumzo ambayo yangeweza kusaidia juu ya kukamilika kwa uhasama huo, lakini mataifa matatu yanayojiita E3 kutoka Ulaya ambao ni pamoja na Uingereza, Ufaransa na Ujerumani yanataka kutangaza vikwazo vipya vya Umoja wa Mataifa virejeshwe kwa ajili ya Iran. Lakini kutokana na hayo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema watakabiliana na hilo ambalo watu wa Magharibi wanataka kuiwekea Iran. Iran imesema mara kadhaa kwamba mpango wake wa nyuklia ni kwa ajili ya amani tu na si kwa ajili ya kutengeneza silaha za makombora ambazo nchi kama vile Israel pamoja na Marekani wanaamini kwamba Iran ina mpango wa kutengeneza makombora ya nyuklia. Katika vita vya siku 12, mpango wa Israel pamoja na Marekani ilikuwa ni kuharibu mfumo wa nyuklia wa Iran, na ikatokea wakafanya mashambulizi katika vinu vya nyuklia vya Fordow, Natanz na Isfahan ambavyo wakati huu vinafanyiwa marekebisho. Lakini mpango wa mashambulizi hayo haukufanikiwa, na ndicho ambacho Abdelatty anamweleza Witkoff kwamba vita haviwezi vikaleta suluhu, na ikumbukwe mataifa yote mawili kwa maana ya Iran pamoja na mataifa ya Israel na Marekani na hata hayo mataifa ya Ulaya, na huenda Mashariki ya Kati ikaharibika kabisa kutokana na mashambulizi ya kutoka katika pande zote. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News.